Leo ujumbe wetu mwepesi utakuwa ni huu katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 20. Maandiko yatakuwa marefu, ila maneno yangu yatakuwa machache. Na ujumbe ni usisalimu amri kwa adui yako. Never surrender to your enemy. Usisalimu amri kwa adui. Nani atatusomea maandiko hayo kwa usahihi kabisa ili tuyasikie vizuri kwa sauti nzuri ya kusikilika, kwa sababu ni marefu kidogo, lakini nitasema machache. Wafalme wa Kwanza sura ya 20, tutaanzia tu mstari wa kwanza. Never surrender to your enemy.
Basi Wafalme wa Kwanza sura ya 20 mstari wa kwanza. Basi Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya jeshi lake lote, nao walikuwapo wafalme 32 pamoja naye, na farasi na magari. Akakwea akauhusuru Samaria, akaupiga vita. Akatuma wajumbe kwa Ahabu mfalme wa Israeli mjini, akamwambia, ndivyo asemavyo Ben-Hadadi, fedha yako na dhahabu yako ni zangu mimi, na wakezo na wanao walio wema ni wangu. Mfalme wa Israeli akajibu akasema, ni kama ulivyosema, bwana wangu mfalme, mimi ni wako na vyote nilivyo navyo. Wajumbe wakarudi tena wakasema, ndivyo asemavyo Ben-Hadadi, hakika nimetuma kwako kusema, fedha yako na dhahabu yako na wake zako na wanao utanitolea mimi. Lakini kesho kama wakati huu nitatuma kwako watumwa wangu, ili watazame tazame nyumba yako na nyumba za watumwa wako, na itakuwa kila kipendezacho machoni pako watakitia mikononi mwao na kukichukua. Ndipo mfalme wa Israeli akawaita wazee wote wa nchi akasema, angalieni na waomba muone kwamba huyu ataka madhara, maana ametuma kwangu kutaka wake zangu na watoto wangu na fedha yangu na dhahabu yangu, sikumkatalia. Wakamwambia wazee wote na watu wote, usisikie wala usikubali. Kwa hiyo akawaambia wale wajumbe wa Ben-Hadadi, mwambieni bwana wangu mfalme, kila uliyotuma kumtakia mtumwa wako kwanza nitafanya, ila neno hili siwezi kulifanya. Basi wajumbe wakaenda zao wakamrudishia maneno hayo. Ndipo Ben-Hadadi akatuma kwake akasema, miungu wanifanyie hivi na kuzidi, yakiwa mavumbi ya Samaria yatatosha mahonzi ya watu wote walio miguuni pangu. Mfalme wa Israeli akajibu akasema, mwambieni avaaye asijisifu kama avuaye. Ikawa Ben-Hadadi alipolisikia neno hilo, naye alikuwa akinywa, yeye na wafalme mabandani, aliwaambia watumwa wake, jipangeni. Wakajipanga juu ya mji. Na tazama, nabii akamjia Ahabu mfalme Wa Israeli akasema, Bwana asema hivi, je, umeona makutano haya yote walio wengi? Angalia, nitawatia leo mkononi mwako, nawe utajua ya kuwa ndimi Bwana. Ahabu akanena, kwa nani? Akasema, Bwana asema hivi, kwa vijana wa maliwali wa majimbo. Ndipo akanena, ni nani atakayepanga vita? Naye akajibu, ni wewe. Ndipo akawaandika vijana na maliwali wa majimbo, nao walikuwa 232. Kisha baada ya hao akawaandika watu wote, wana wa Israeli wote, nao walikuwa 7,000. Wakatoka wakati wa adhuhuri, lakini Beni-Hadadi alikuwa akinywa hata kulewa mabandani, yeye na wale wafalme 32 waliomsaidia. Wakatoka wale vijana wa maliwali wa majimbo wakitangulia, na Beni-Hadadi akatuma watu, nao wakamwambia, wako watu wametoka katika Samaria. Akasema kwamba wametoka kwa amani, wakamateni wakiwa hai, au kwamba wametoka kwa vita, wakamateni wakiwa hai. Basi wakatoka mjini hao vijana wa maliwali wa majimbo na jeshi nyuma yao, wakapiga kila mmoja mtu wake. Washami wakakimbia na Israeli wakawafuatia. Beni-Hadadi mfalme wa Shamu akaokoka amepanda farasi pamoja na wapandao farasi. Mfalme wa Israeli akatoka akawapiga farasi na magari, akawapiga Washami pigo kubwa. Naye yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia, enenda kusanya nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako. Basi watumwa wake mfalme wa Shamu wakamwambia, Mungu wao ni Mungu wa milima, ndiyo sababu ya kutushinda sisi. Lakini na tupigane nao katika nchi tambarare, na hakika tutawashinda wao. Ufanye neno hili, waondoe hao wafalme, kila mtu atoke mahali pake, ukaweke majemadari mahali pao. Kisha ujihesabie jeshi kama jeshi lililokupotea, na farasi, farasi kwa farasi na gari kwa gari. Nasi tutapigana nao katika nchi tambarare, na bila shaka tutawashinda. Akaisikiliza sauti yao, akafanya kama hivyo. Basi ikawa mwakani Beni-Hadadi akawahesabu Washami, akakwea mpaka Afeki ili apigane na Israeli. Wana wa Israeli nao wakahesabiwa, wakapewa vyakula, wakaenda kupigana nao. Wakatua wana wa Israeli mbele yao kama vikundi viwili vya wanambuzi.
Bali Washami wakaijaza nchi.
Bali Washami wakajaza nchi. Akaja yule mtu wa Mungu akamwambia mfalme wa Israeli akasema, Bwana asema hivi, kwa sababu Washami wamesema, Bwana ni Mungu wa milima, wala si Mungu wa nchi tambarare, basi nitawatia makutano haya yote walio wengi mkononi mwako, nanyi mtajua ya kuwa ndimi Bwana. Wakatua kuelekeana muda wa siku 7. Ikawa siku ya 7 Vikapangwa vita, wana wa Israeli wakawapiga miongoni mwa Washami siku moja watu 100,000 waendao kwa miguu. Lakini waliosalia wakakimbia mpaka Afeki mjini, na ukuta ukaanguka juu ya watu 27,000 waliosalia. Benihadadi naye akakimbia akaingia mjini. Katika chumba cha ndani, watumwa wake wakamwambia, angalia sasa tumesikia ya kuwa wafalme wa nyumba ya Israeli ni wafalme wenye rehema. Tafadhali tuvae magunia viunoni na kamba vichwani, tumtokee mfalme wa Israeli, labda atatuokoa roho yako, labda atakuokoa roho yako. Basi wakajifungia magunia viunoni na kamba vichwani, wakamjia mfalme wa Israeli, wakasema, mtumwa wako Benihadadi asema, roho yangu na kusihi iishi. Akasema, je, yu hai bado? Ni ndugu yangu yeye. Wale watu wakaangalia sana, wakafanya haraka kulishika neno hilo kama ni nia yake. Wakasema, ndugu yako Benihadadi. Akasema, haya, nendeni mkamlete. Ndipo Benihadadi akamtokea, naye akampandisha garini, na Benihadadi akamwambia, miji ile baba yangu aliyomnyang'anya baba yako nitairudisha, nawe utajifanyia njia huko Dameski kama baba yangu aliyoifanya huko Samaria. Ahabu akasema, nami nitakuacha kwa mapatano haya. Akafanya mapatano naye akamwacha. Basi mtu mmoja wa wana wa manabii akamwambia mwenzake kwa neno la Bwana, nipige na kusihi. Akakataa yule kumpiga. Akamwambia, kwa sababu hukusikiliza sauti ya Bwana, angalia mara ukitoka kwangu atakuua. Na mara alipotoka kwake, simba alimwona akamuua. Ndipo akaona mtu mwingine akasema, nipige na kusihi. Yule mtu akampiga hata akampiga na kumtia jeraha. Basi yule nabii akaenda akamngoja mfalme njiani, amejibadilisha kwa kilemba juu ya macho yake. Ikawa mfalme alipopita, alimuita mfalme akasema, mtumwa wako aliingia katikati ya pigano, na tazama, mtu mmoja akanigeukia akaniletea mtu, akaniambia, umlinde mtu huyu, akipotea kwa njia yoyote, roho yako itakuwa mahali pa roho yake, au utatoa talanta ya fedha. Ikawa mtumishi wako alipokuwa akitenda haya na haya, yule akaenda zake. Mfalme wa Israeli akamwambia, ndivyo itakavyokuwa hukumu yako, umejihukumu mwenyewe. Akafanya haraka akakiondoa kilemba machoni mwake. Mfalme wa Israeli akamtambua kuwa ni mmoja wao manabii. Akamwambia, Bwana asema hivi, kwa sababu umemwachilia atoke mkononi mwako mtu niliyemweka ili angamizwe kabisa, roho yako itakuwa mahali pa roho yake na watu wako mahali pa watu wake. Mfalme wa Israeli akaenda nyumbani kwake na moyo mzito, mwenye hasira, akaja Samaria.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uwapendaye watu wako, usemaye na watu wako, unyoshaye mkono wako na kutenda kwa watu wako kwa vile unavyowapenda. Neno hili liliandikwa kwa ajili yetu, nasi tunalipokea neno hili Bwana, likatupe maarifa, likatupe hekima. Lakini wewe ni Mungu usimamaye na neno lako, kasimame na neno lako kwetu, tulielewe neno lako, tulifahamu, tupe ufahamu unaotosha, tulielewe neno lako na jinsi ya kusimama nalo, kuishi nalo na kutembea nalo.
Katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma maandiko marefu, na kama haujawahi kuyasoma unaweza usielewe sana. Kama uliwahi kuyasoma basi utaelewa. Israeli tunaifahamu, taifa la kaskazini baada ya kugawanyika, taifa la kusini Yuda. Hii ni taifa la kaskazini, kabila 10. Sham ndiyo Syria unayoisikia hata sasa, unayoisikia ndio hiyo hiyo, zimepakana. Mataifa haya mawili yaliishi katika vita, katika misukosuko mikubwa tangu zamani, tangu zamani za Biblia. Kwa hiyo hata leo tukisikia misukosuko wakati mwingine kati ya Israeli na Syria, huko nakosikia Hezbollah kati ya Israeli na Syria, kwetu watu wa Biblia hatuoni ajabu, tunafahamu ni shida ilikuwepo tangu zamani sana. Hawakuwahi kaa vizuri, waliishi katika vita. Wakati huu Israeli inaongozwa na mfalme Ahab ambaye tunafahamu habari zake, aliyetawala Israeli katika siku za kina Elia, katika siku za nabii Elia, maana tunaona wakipishana sana na Elia. Na katika wakati huo tunamuona Beni-Hadadi akiwa ni mfalme kule Syria. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza pale, tunaona taifa hili la Syria linainuka sasa juu ya taifa la Israeli. Biblia inasema akalikusanya jeshi lake lote, alafu akatokea wafalme 12 kumsaidia. Hebu niambie hapa, wafalme wangapi? Hivi mfalme anakuja peke yake au naye anakuja na jeshi lake? Hebu niambie, hiyo vita si ni chafu sana? Wafalme 32 wanaenda kupigana na ufalme huu mmoja. Utaona katika vita ya pili ile ambayo nitaiongelea kidogo, Biblia inasema Israeli wakatua kama vikundi viwili vya wana mbuzi, yaani kama vikundi viwili vya wanambuzi, lakini Washami wakaijaza nchi, si ndio? Maana yake Washami walikuwa wengi mno. Na mimi nataka nikutie moyo mtu wa Mungu, Mungu ni Mungu tu. Yaani haijalishi jeshi la adui linalinganaje, Mungu ni Mungu. Mungu wetu ni Mungu. Haijalishi vita ni kubwa kiwango gani, haijalishi maadui idadi yao ni kiasi gani, haijalishi wana silaha zipi, haijalishi wana uzoefu upi, haijalishi chochote, bado Mungu wetu anabaki kuwa Mungu, bado anabaki kuwa Mungu tu. Ujumbe wangu, usisalimu amri kwa adui. Ndio ujumbe wangu, never never surrender to your enemy. Daima na usithubutu kusalimu amri kwa adui. Usisalimu amri. Hivi kusalimu amri maana yake nini? Kuna mtu mmoja nilimsikia anasema hivi, nimeamua kumpa adui yangu ushindi. Sasa amesalimu amri. Make amepambana naye, amefika mahali amechoka na ameishiwa, anasema nimeamua kumpa adui yangu ushindi. Maana yake hiyo ni hatua mbaya sana. Maana yake adui yako anavyotaka kukufanya sasa afanye, anavyoamua juu yako aamue, afanye maamuzi, umemwachia. Hiyo ndio neno linalokuja nalo kwako, nasema hiyo daima isitokee kwako, yaani isitokee kwamba unasarenda. Sisi tunasarenda kwa Yesu, hatusarendi kwa adui.
Kwa Yesu tunasarenda, kwa adui tunakataa. Kaa chini sikai, kaa chini sikai, ndio maana yake. Na ule mstari wa 8 nitataka ukalili kabisa na utembee nao katika maisha yako, ambao nikwambie unavyosema, unasema wakamwambia wazee wote na watu wote, usisikie wala usikubali, usisikie wala usikubali, usisikie wala usikubali. Kwa mfano, umeenda hospitali, daktari anakufanyia vipimo vyote na matibabu yote, alafu anasema mpeleke nyumbani huyu akamalizie maisha yake. Alafu neno la Mungu linakwambia usisikie wala usikubali. Na hata watu wakikuuliza, wala usiwaambie daktari amesemaje. Mimi vya daktari ni vya kwake na vya kwangu ni vya kwangu. Maneno ya daktari ni maneno ya daktari, bado mimi nasimama na neno la Mungu linasemaje kwangu. Sitasikia wala sitakubali. Na ninataka unaondoka hapa, unaondoka na msimamo huo, sitasikia wala sitakubali. Mbona mambo ni magumu? Mbona mambo katika uhalisia wake ni tete? Sisikii wala sikubali. Bwana asifiwe. Sikubali hali inavyosema, mimi sisikii wala sikubali. Maana yake nasimama tofauti na hali inavyosema. Hali inavyosema sivyo Mungu anavyosema. Hali inaweza ikasema wewe ni wa kuondoka duniani, lakini Mungu hajasema hivyo. Hali inaweza ikasema hauna muda mrefu wa kuishi, lakini Biblia yangu haijasema hivyo. Usisikie wala usikubali. Na kuna wakati mwingine hata sauti nyingi hatutakiwi kuzisikia wala kuzikubalia. Sauti ziko nyingi mno duniani na hauwezi ukazisikia, ila zamu yako huwezi ukazizuia. Wewe la kwako ni kuto kuzisikia wala kuzikubalia. Hilo ndilo la kwako na ndio nafasi yako. Biblia inasema Beni-Hadadi akapanga hiyo vita na wafalme 32 wakiwa upande wake kumsaidia. Akatuma ujumbe kwa mfalme wa Israeli. Mstari wa pili. Akasema, fedha yako, dhahabu yako, maana yake utajiri wako ni wa kwangu, na wake zako na watoto wako walio wazuri ambao hawana kasoro, maana yake ni wa kwangu. Na wake zake na watoto wake, Beni-Hadadi anadai ni vya kwake. Mfalme huyu alitetemeka, mfalme huyu alifadhaika, mfalme huyu aliogopa, mfalme huyu alikosa matumaini, akakosa mwelekeo, akatoa majawabu haya. Mfalme wa Israeli akajibu akasema, ni kama usemavyo bwana wangu mfalme. Anamuita bwana wangu mfalme wakati na yeye ni mfalme. Mimi ni wako na vyote nilivyo navyo ni vyako. Akatoa majibu. Wale wajumbe waliomletea maneno haya wakamrudia mfalme Beni-Hadadi, wakamwambia, mfalme wa Samaria ameitikia hivi kwamba yeye na vyote alivyo navyo ni vya kwako. Akasema, aha, hiyo sawa, imepita. Akatuma ujumbe wa pili, nenda mkamwambie. Unajua mpendwa wangu, kuku Mwewe akija kukuchukua kifaranga cha kuku, asipokutana na upinzani, anamaliza tu, anaijia kingine. Lakini akikutana na upinzani mkali, atapiga hesabu, arudije pale. Asipokutana na upinzani, maana yake ni mahali pake pa kuhemea. Na mimi ninataka wewe kwako sio pa shetani kuhemea, wala sio pa shetani kutembelea anavyotaka, wala sio pa shetani kuzoea. Hapa tunaweza tukaona mfalme Ben-Hadad amezoea, maka ametuma watu, na yule mfalme wa Israeli anajibu, anamwambia sawa, mimi ni mtumwa wako na watu wangu ni watumwa wako na wake zangu na watoto wangu ni mali yako. Amezoea, amezoea sasa. Mfalme wa Syria amezoea kwamba ninavyotaka kufanya kwa yule hakuna upinzani, hakuna ubishi. Akatuma tena, nitawatuma watu wangu, watapita kila nyumba, kuanzia nyumba yako, kila kinachopendeza machoni pako watachukua, na hawataishia nyumba yako, watatembea kila nyumba. Anaposema nyumba za watumwa wako, maana kila nyumba watatembea msako, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, na kila kinachovutia, kila kinachopendeza machoni pa hawa watu, Biblia inasema watakichukua. Mfalme akawaita wazee, maana yake washauri, akawaambia, angalia, huyu mtu anataka sasa madhara, ametuma kwangu ujumbe kusema wake zangu na watoto wangu na vitu vyangu ni mali yake, nimemkubalia. Maana mwenye nguvu mpishe, mwenye nguvu mpishe tu. Waliposikia hao washauri wake na watu wote wakasema, mstari wa 8 ambao nimekuambia ni wa muhimu sana, usisikie wala usikubali. Hebu usome huo mstari. Usisikie. Hebu mgeukie na mwenzio hapo, mwambie usisikie wala usikubali sauti ya adui. Mwambie usisikie wala usikubali adui anavyosema. Usisikie wala usikubali adui anavyosema. Usisikie wala usikubali hali inavyosema. Usisikie wala usikubali hali inavyosema. Usisikie wala usikubali, maana hali ni sauti ya adui. Kuumwa ni sauti ya adui. Naumwa, mgonjwa ni sauti ya adui. Yaani ule ugonjwa ni sauti ya adui, kwa sababu ni tendo la adui, kwa sababu tendo linatoa sauti. Ni sawa? Tendo linatoa sauti. Kwa hiyo kile kitu ametenda adui ni sauti yake, kwamba ametenda kitu fulani, ni sauti ya adui. Tendo la adui ni sauti ya adui. Mstari wa 8 unasema usisikie wala usikubali. Kwa maneno mengine uwe mbishi. Makabila gani yanasifiwa sana kwa ubishi? Na mimi leo nataka kukufundisha kuwa mbishi. Sasa sitaki kabila moja liwe wabishi, nataka sote tuwe wabishi. Kama ni ukaidi, nataka sote tuwe wakaidi, alafu sote tuwe wabishi.
Sikwambie uwe mbishi huko unabishana na watu, nataka uwe mbishi kwa adui. Nataka uwe mkaidi kwa adui, mbishi kwa adui, asiyeelewa kwa adui. Anakupiga ngumi, unaanguka chini, lakini hausikii wala haukubali kutoka kwenye ulingo. Ngumi zinapigwa, unapigwa, unadondoka chini, refa anakuhesabia moja, anahesabu mbili, hakuna kusalimu amri. Hakuna kusalimu amri. Hebu sema sitasalimu amri. Sema sitasalimu amri. Sema adui sikia, sitasalimu amri kwako. Sitasalimu amri kwa sauti zako. Sitasalimu amri kwa mashambulizi yako. Na iwe hivyo hivyo unavyosema. Never surrender. Hakuna kusalimu amri. Anasema hakuna kumsikia. Anasema hakuna kumkubalia. Mbaya sana kumkubalia adui. Kumpa adui yako ushindi kosa kubwa. Hakuna kumpa ushindi, hakuna kumkubalia, hakuna kumwelewa, hakuna kumwelewa. Hata kama atakutwanga ngumi nzito, hakuna kumwelewa. Anasema umenielewa, asema sijakuelewa. Umenipata, sijakupata. Umenitambua, sijakutambua. Sijui kama mtu ananielewa leo. Sijakutambua. Mbona unachechemea kwa ngumi niliyokupiga? Mwambie ninachechemea lakini sijakutambua. Sijakutambua kwamba una nguvu juu yangu, sijakutambua. Usimtambue adui milele, usimtambue adui. Hata akifanya yanayolemea, akifanya yanayoweza yakufanya ukatoa na machozi, lakini usimuelewe. Na huo ndio ushindi wako. Biblia inasema walipomwambia washauri wake, usisikie wala usikubali. Pamoja na kwamba anatisha Beni-Hadadi, amekusanya wafalme 32 kumsaidia, ameleta jeshi lake lote lote, hawana hata pa kukanyaga, lakini usimsikie wala usimkubali. Anasema apite kila nyumba, msako, anatafuta kila kilichochema, usimsikie wala usimkubalie. Mfalme, nisikilize vizuri, akageuza kibao, akageuza kibao, akamwambia sasa adui yake, jana leo sio kama jana, leo sio kama, nimebadilisha msimamo. Nami nataka adui asikuzoee. Leo sio jana. Jana nilisema sawa, jana nilikuita mfalme Beni-Hadadi, jana nilisema mimi ni mtumwa wako, jana nilisema wake zangu na watoto wangu ni mali yako. Leo nimebadilisha. Hebu sema kuanzia leo nabadilisha. Kuanzia leo nataka mtu badilishe msimamo. Kama kuna mahali shetani alikuwa amekubana, amekukandamiza, badilisha leo. Badilisha kuanzia leo. Badilisha. Akamwambia, akawaambia, nenda mkamwambie mfalme wenu aliyewatuma, sio mfalme wangu tena kama hapo kwanza nilivyomtambua. Nenda mkamwambie hivi, avaaye asijisifu kama avuaye. Maana yake anayevaa nguo za vita kwenda vitani asijisifu kama anayevua nguo za vita baada ya kutoka vitani. Unalielewa hilo neno? Kwamba anayejifunga silaha kwenda uwanja wa vita asijisifu kama anayevua mavazi ya vita baada ya kumaliza vita. Maana anayeenda vitani, si ndio, lolote laweza kutokea. Lakini anayetoka vitani maana yake amepona. Anayetoka vitani anavua yale mavazi yaliyoviringishwa kwenye damu, kama ulivyokuwa utamaduni wa zamani.
Maana mtu alipopata ushindi juu ya adui, anavua nguo zake, anaviringisha kwenye damu za wale aliowaua, alafu anazivaa. Akiisha kuzivaa nguo zilizoviringishwa kwenye damu, anapotokea kule nyumbani, anatoka vitani, wanampokea kwa ushindi, kwa kishindo, wanampokea kwa shangwe, maana ni mshindi. Ile damu kwenye mavazi yake inatangaza ushindi, kwamba nimeua sijauawa, nimeua sijafa. Kwa hiyo anamwambia mfalme Beni-Hadadi, usijivune kama anayetoka vitani. Kibao kimebadilika, msimamo umebadilika, msimamo umebadilika. Mimi sio wa jana, usinizoee. Jana ulituma ujumbe nikatetemeka, leo sitetemeki. Jana ulituma ujumbe nikaogopa, leo siogopi. Jana ulituma ujumbe nikaitikia, leo siitikii. Ulisema mimi ni wako, wake zangu ni wako, sasa nimegeuza, nimebadilisha msimamo. Utanifanya nini? Nimebadilisha. Biblia inasema aliposikia maneno hayo akasema, anasemaje huyo? Wakarudia, akatuma sasa ujumbe, kamwambia, miungu na initendee hivyo na kuzidi, kama Samaria itatosha kwa majeshi nilionayo. Maana yake hawatapata hata pa kukanyaga, kwamba kama mavumbi ya Samaria yatatosha kwa watu walio chini yangu, nitaona, nitaona. Na mfalme anarudisha ujumbe ule ule, avaaye asijisifu kama avuaye. Nimebadilisha msimamo. Nami nataka kuanzia leo mtu abadilishe msimamo. Chochote kilicho juu yako, chochote kinachokusonga, chochote kinachokuogopesha, chochote kinachokutabisha nafsi yako, chochote kinachokufanya ufadhaike, chochote kinachokufanya uwaze sana, chochote kinachokufanya ukose amani, chochote chochote, nataka ubadilishe msimamo. Akamwambia anayevaa kwenda vitani asijisifu kama aliyemaliza vita. Sasa nisikilize, wakati huo Bwana hajasema, nataka upate somo. Sikilize, katika matukio hayo yote Bwana hajasema. Bwana husimama na msimamo wa mtu wake. Wakati huu wala Bwana hajatoa sauti wala hajamtuma nabii yeyote kwa Ahabu, lakini Bwana aliposikia maneno haya kwamba nimekataa, kwamba sitasikia maneno ya Beni-Hadadi, kwamba anayevaa kwenda vitani asijisifu kama anayemaliza vita na kuvua mavazi ya vita. Bwana aliposikia maneno hayo ya jeuri, ya jeuri, mimi nayaita maneno ya kijeuri, maneno ya jeuri ya mtu wa Mungu. Na mimi nataka muwe jeuri kwa maadui, muwe jeuri kabisa, wala usio mpole wala usio mnyenyekevu, lazima uwe jeuri. Bwana aliposikia maneno ya ujeuri ya mfalme Ahabu, akamtuma nabii. Sasa hebu sikiliza maneno ya nabii, mstari wa 13 unasemaje? Baada ya mwitikio wa Ahabu, Mungu anasimama na itikio lako. Hebu sema, Bwana atasimama na itikio langu. Nataka munielewe. Bwana siku zote atasimama na itikio lako. Unaitikiaje? Adui anapoinuka unaitikiaje? Unakimbia au unasimama? Unatetemeka au unajaa, unajivika ujasiri? Unamuona adui amekumeza au unamuona adui anamezwa wewe unabaki? Unaona unashindwa au unaona unashinda? Unaona unaishi au unaona kaburi? Bwana atasimama na msimamo wako. Bwana atasimama na itikio lako. Sasa hebu niangalie itikio la Ahabu na Mungu anavyoingilia. Mstari wa 13 Biblia inasemaje? Bwana Na tazama, nabii akamjia Ahabu. Na uelewe, nabii ni msemaji wa nani? Wa Mungu. Akamjia Ahabu sasa. Huku alikuwa hajaja kwa sababu Ahabu alikuwa hajaonyesha msimamo. Ahabu alikuwa hajaonyesha ujasiri. Ahabu alikuwa hajaonyesha imani. Alikuwa hajaonyesha tumaini. Alikuwa hajaonyesha anavyotarajia Mungu asimame. Na kwa sababu Ahabu alikuwa hajaonyesha na Mungu amekaa kimya. Onyesha msimamo wako na Mungu aonyeshe atakavyosimama na wewe. Tangaza msimamo, Mungu asimame na msimamo wako. Tangaza msimamo, Mungu asimame na msimamo wako. Adui anasemaje na wewe tangaza msimamo ili Mungu asikie, asimame na msimamo wako. Wangapi mnanielewa? Tangaza. Tena usibaki kimya, tangaza. Sema. Na nitakwambia wakati mwingine usemee wapi. Kuna mahali pengine sio pa kusemea chumbani, ni pa kusemea kwenye kandamnazi. Kuna mahali pengine sio pa kusemea sirini, ni pa kusemea mbele ya mashahidi wengi. Kuna mahali pengine sio pa kusema umejificha, bali unaweka na vipaza sauti unasema. Unasema. Unasema msimamo wako, unatangaza msimamo wako. Na Mungu anasikia, maana ana masikio yote. Biblia inasema Mungu aliposikia akamtuma nabii. Sasa nabii, sikiliza anavyosema. Bwana asema hivi, je, umeona mkutano? Umeona makutano haya yote walio wengi? Angalia, nitawatia leo mikononi mwako, nawe utajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Kwa nini mwanzoni alikuwa Bwana hajasema? Bwana aseme nini wakati unasarenda? Bwana aseme nini wakati unamwambia, unamjibu mfalme Ben-Hadadi, mimi ni mali yako, wewe ndiye mfalme, wake zangu nimekuachia na watoto wangu chukua unavyotaka, njoo chague chague wazuri wanaolipo chukue. Wewe njoo chukue mali zangu. Bwana hasimami na hao. Mnielewe? Bwana hasimami na hao. Bwana anasimama na wabishi. Bwana anasimama na wakaidi. Bwana anasimama na wabishi. Nataka nyote muwe wabishi. Na sijui kama mtu mwingine atanielewa vizuri. Nataka uwe mbishi. Sijasema uwe mbishi kwa baba yako na mama yako, sijasema uwe mbishi kwa mume wako. Sije ukatoka hapo na bisha bisha ovyo. Mume wako anasema unabisha. Baba yako anasema unasema mchungaji ametuambia tuwe wabishi. Mimi sijakwambia ubishi huo. Nasema uwe mbishi kwa shetani. Uwe mbishi kwa adui yeyote anayetumwa kinyume na amani yako, uwe mbishi. Anayetumwa kinyume na hali ambayo wewe unaitaka, uwe mbishi. Anayetumwa kinyume na mafanikio yako, unakuwa mbishi. Shetani anasema utakufa masikini, unakuwa mbishi. Hafi masikini hapa. Shetani anasema ugonjwa huu unakupeleka kaburini, alafu unabisha, unasema mimi ni mbishi, siendi kaburini kwa ugonjwa huu, maana sifi kabla ya wakati wangu, bado nina kazi ya kufanya, bado nina majukumu Mungu ameyaweka mbele yangu, na sifi kabla ya wakati wangu. Wewe unakuwa mbishi, alafu watu wanakuja kukutembelea teule, wengine wanafikiri wanapeleka taarifa za kwamba yule sio mwenzetu tena. Mbishi, mbishi, mbishi. Nataka ujifunze kuwa mbishi asiyemwelewa adui. Hata adui anayetafuta maslahi zako, nataka uwe mbishi. Hata kama watakwambia amekuendea wapi, uwe mbishi. Hata kwenye kiti chako ofisini, uwe mbishi. Haleluya! Hata nafasi yako ulionayo kabisa, ndiyo inatafutwa na wengi, wanaitamani wengi. Wengine watakufanyia kadiri wanavyoweza ili uiachie. Sema haachii mtu, haachii mtu, haachii mtu. Hii ni ya kwangu, Bwana ameniweka ni ya kwangu. Nitakula hapa, nitakunywa hapa, nitavalia hapa.
Haachii mtu. Lazima umbishi. Chochote anakufanyia uwe mbishi. Hakuna kumpa adui ushindi. Huyu mdada akasema nimekubali kabisa kumpa adui ushindi. Nikasema maneno gani? Unampa adui ushindi? Unampa adui ushindi? Adui hatakiwi kupewa ushindi. Lazima uwe mkaidi, lazima uwe mbishi. Anapiga hauelewi, anapiga tena hauelewi, anakulaza kitandani hauelewi. Usitangaze msiba wako, wala usitangaze adui anavyotaka iwe kwako. Lazima uwe mkaidi, lazima uwe mbishi. Kwa hiyo tunamwona Mungu anaitikia baada ya kuona ubishi wa nani? Wa Ahabu. Baada ya kuona ubishi na ukaidi wa Ahabu, ndipo Bwana anapomtuma nabii. Sasa nenda ukamwambie Ahabu, kwa kuwa ameamua kuwa mbishi kwa Beni-Hadadi, hebu akaiangalie kwanza majeshi yake yalivyo utitiri wa watu. Nitawaangusha mbele zake, nitawaangusha wote mbele yake. Sasa ameamua kunitegemea, ameamua kuniamini. Nataka niseme machache ninapomaliza. Ninaposema unatakiwa sasa, tumesoma mengi lakini nimesema mimi nitaongea machache. Kuna kosa alikuja kulifanya mwishoni. Bwana amemtia adui mikononi mwake, alafu yeye akafanyaje? Akamwacha hai. Hilo lilikuwa ni kosa. Alafu Mungu wakati mwingine unaweza usimuelewe. Mungu hivi, yani amemtuma nabii apeleke ujumbe kwa Ahabu, lakini anatakiwa upeleke akiwa anavuja damu. Hii inayo kali. Kwa hiyo anaenda kwa mtu hawajakosana, ila anamwambia nipige. Inayo nipige. Na anamwambia kwa neno la Bwana, Bwana ameniambia unipige. Hivi wewe kama angelikuwa ni wewe unafanyaje? Unaanza kudunda. Yule mtu akapata kigugumizi. Akasema nianzie wapi kukupiga? Akasema nasema nipige mpaka niumie. Akakataa kumpiga. Akamwambia umekataa, ukitoka kwangu simba anakumaliza. Na Biblia inasema alipotoka kwake simba kweli akamula. Akamwendea mtu mwingine akamwambia nakuomba unipige. Nipige. Huyo hakumchelewesha. Piga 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 piga. Achia hapo haelewi. Piga piga, si umeniambia nikupige, piga. Najua wakati mwingine mambo ya Mungu yana gharama. Wakati mwingine mambo ya Mungu yana gharama, hata kuisikia sauti ya Mungu kuna wakati mpaka upigwe. Unaweza ukapigwaje? Pigwa na baridi, ukapigwa na nini, chochote kile, lakini lazima umie ili upokee kutoka kwa Bwana. Sasa baada ya kumtandika sawasawa, akamtia majeraha, akaenda amejibadilisha. Ahabu asimjue kama ni nabii. Kamwambia mfalme, nilikuwa kwenye mapigano, nikapewa mtu nimlinde, akipotea na mimi nipotee, akifa na mimi nife. Nilipokuwa nafanya hivi na vile, akaniponyoka. Akaniponyoka, akateleza. Akamwambia umeshajihukumu mwenyewe. Alisemaje? Ukipotea roho yako inakuwa mahali pake. Akasema hukumu ndio hiyo. Alafu akatoa kilemba alichokuwa amejifunika. Bwana muona ni nabii. Maana siku zile nabii alikuwa akitokea unatetemeka, unajua hapa ama kufa au kuishi. Maana Bwana hatumi nabii hivi hivi. Kwa hiyo Ahabu akaanza kamwona tayari ni nabii. Akamwambia aha, sikiliza sasa neno la Bwana. Mtu ametiwa majeraha, Bwana anasema alimtia Beni-Hadadi mikononi mwako ummalize kabisa, alafu umemwacha hai, roho yako itakuwa mahali pake na watu wako watakuwa mahali pake. Biblia inasema akarudi nyumbani na msiba, amekasirika, amenyong'onyea kabisa, kwa sababu ameshinda vita, lakini ameshaambiwa roho yake itakuwa mahali badala ya Ahabu, badala ya Beni-Hadadi na watu wake huyu Ahabu watakuwa mahali pa watu wa Beni-Hadadi. Huo ni ujumbe wa masikitiko makubwa. Alimalizia vibaya. Lakini ninasema neno hili tena, usisalimu amri kwa adui. Biblia inasema wakaingia kwenye vita, na Mungu amekwisha kusema kwa kinywa cha nabii, Kwamba hayo majeshi yanatisha ni wengi kama nyasi, lakini wote utawatandika mpaka utashangaa, ili ujue kwamba mimi ni Bwana. Nami nataka usimame na ukaidi na ubishi, ili Bwana ajionyeshe kwamba ni Bwana. Wakaingia kwenye vita. Biblia inasema wakawatandika, wakapiga, wakakimbia. Baada ya kukimbia wakaenda kufanya kikao. Wakamwambia mfalme Ben-Hadadi, unajua tumeshindwa kwa sababu vita ilikuwa ni ya wapi? Milimani. Na tunavyofahamu Mungu wao ni wa milimani tu, mabondeni huwa hayupo. Sasa ondoa hawa wafalme waliokuja kukusaidia, rudisha magari yaliyoharibiwa, farasi waliouawa, majeshi yaliyopotea, hebu rudisha idadi kama ile, tunaenda tambarare sasa. Hawaelewi Mungu wetu ni Mungu wa milima na ni Mungu wa tambarare. Ni Mungu anayeponya magonjwa yote, ni Mungu anayepiga vita ya aina yote, ni Mungu anayetatua matatizo ya aina zote. Usimkalili Mungu. Mungu hatatui tatizo moja, anashughulika na matatizo ya aina zote. Mungu anashughulika na matatizo ya mwilini na rohoni, anashughulika na matatizo ya nyumbani kwako, ndoa yako, uzao wako, hata kazini kwako, anashughulika na matatizo hata kwenye mfuko wako, pochi yako. Anashughulika na kila mahali ambapo shetani ameshambulia, haijalishi. Mungu ni Mungu wa vita yote. Sasa wakaenda kujipanga, na Mungu ni Mungu anayeona kabla watu hawajapanga. Akamwambia Ahabu, umeshinda vita hii, nenda ukakusanye nini? Nguvu, kwa sababu mwakani, mwaka kesho anarudi tena huyo mjamaa. Maana shetani huwa haelewi. Shetani ni king'ang'anizi, tutampiga, tutaendelea kumpiga mpaka aelewe. Na usiache kumtandika, hata kama haelewi, tandika. Hata kama haondoki mahali, wewe tandika, kwa sababu yeye ni king'ang'anizi, hajui hatima yake, hajui mwisho wake. Angelikuwa anajua mwisho wake, Ahabu anamwambia Beni-Hadadi, anayevaa kwenda vitani asijisifu kama anayevua anatoka vitani. Kamwambie huyo Beni-Hadadi asijivune kwa chochote. Shetani hapendagi kuelewa haraka. Utapiga na kupiga, utambishia na kumbishia, unabisha asubuhi anarudi jioni, unakataa, hausikii, hauelewi sauti zake, baada anaongea tena, baada anarudisha sauti yake nyingine. Lakini nasema never surrender. Endelea kuwa mkaidi, endelea kuwa mbishi. Endelea kuwa mkaidi, endelea kuwa mbishi kwa sauti za adui. Hata kama angelifanya leo akafanya na kesho, nataka msimamo wako baki pale pale. Sisikii wala sielewi, sisikii wala sikubali. Mungu akamwambia, aha, kakusanye nguvu. Halafu akajipanga tambarare. Mungu akamwambia, aha, si wamesema mimi ni Mungu wa milimani eh? Ndio maana mliwashinda. Sasa hebu twende tambarare. Kamwambia usiogope. Halafu sikiliza mpendo wangu, nani atapigana vita yako? Nisikilize vizuri ninapomalizia, nani atapigana vita yako? Maana Ahabu anapoambiwa kwamba hawa watu uliowaona, umati wa watu, utakanyaga wote juu ya vichwa vyao. Halafu anauliza swali, kwa nani? Maana yake Bwana atamtumia nani? Kwanza nabii anamwambia atatumia vijana tu, wala sio Wakongo, atatumia vijana wa maliwali, na walikuwa wachache wala sio wengi, na ndio waliotangulia jeshi nyuma. Halafu anamuuliza atakayepanga vita ni nani? Atakayepanga vita ni nani? Anaambiwa ni wewe. Mimi niliyemwogopa Beni-Hadadi, mimi niliyerudisha taarifa kwamba mimi ni mtumwa wake na anavyotaka na iwe hivyo. Anaambiwa anayepanga vita ni wewe mwenyewe, wala hatubadilishi. Nami nataka nikwambie, atakayempinga adui na kupata ushindi ni wewe mwenyewe, wala sio mwingine. Anayetakiwa kuwa mbishi ni wewe, anayetakiwa kupigana vita ni wewe, na atakayepata ushindi ni wewe mwenyewe. Hata kama jana ulitetemeka ukaogopa na shetani akapeperusha bendera kwamba amekushinda, atakayemshinda shetani zamu hii ni wewe mwenyewe, wala sio mwingine.
Ili shetani aelewe kwamba watu wa Mungu sio wa kuzoelea. Watu wa Mungu sio wa kukanyaga vichwani. Wanaomwamini na kumtegemea Mungu anaye Mungu wao. Nataka nikutie moyo, usiogope vita yoyote, usiogope adui yoyote, sura yoyote atakayekuja nayo, ni mrefu au ni mfupi, ni mwembamba au ni mnene, ana silaha zipi, wewe ni neno moja, sisikii wala sikubali. Sisikii wala sikubali. Na huo ndio msimamo ninaotaka nikupe asubuhi ya leo. Nataka muwe wabishi kuliko maelezo, alafu muwe wakaidi kuliko kawaida. Sio wakaidi kwa fulani, sio wakaidi kwa nani, wakaidi kwa maadui zako. Kaidi. Chochote kinachojitokeza kama adui yako, nataka uwe kaidi na uwe mbishi kuliko maelezo. Simsikilize adui wala usimkubalie adui. Simruhusu adui kupokea ushindi. Anayevaa kwenda vitani asijisifu kama anayevua. Yeye amevaa kwenda vitani, wanaovua kutoka vitani ni sisi. Wanaovua mavazi tukiwa tumepata ushindi ni sisi, sio adui zetu. Kwa hiyo Ahabu anaambiwa atakayepanga vita ni wewe mwenyewe, atakayeongoza vita ni wewe mwenyewe, atakayesimamia vita ni wewe mwenyewe. Aliyekuwa anatetemeka sasa ndiye anayeongoza vita ya ushindi. Nami natamani shetani aliyekuwa na kuona wewe ni kama barabara ya kupitia, ni wa kusukuma anavyotaka, wa kufanyia chochote na kuogofya na kukufanya unalia, wakati mwingine unashindwa kula na chakula, mbadilishie kibao. Kula chakula chako, piga usingizi wako, uwe na amani yako, uwe na furaha yako, uwe na utulivu wako. Yaliyokuwa yanakuvuruga yasikuvuruge tena. Kama shetani alikuwa anakuchanganya asikuchanganye tena. Kama alikuwa anakufanya unakosa hamu ya kuishi, sasa hamu ya kuishi lazima irudi kwa jina la Yesu. Kama alikuwa anakuambia kwa masauti yako, wewe hivi, wewe ni hivi, wewe ni hivi, kuanzia leo kataa kwa jina la Yesu. Na jina alilokuwa anakupatia unalikataa. Kama alikuwa anakuita jina, anakuitia udhaifu aliyokupiga, anakuitia tatizo alilokupa, anakuitia masikini aliyokusukumia, anakuitia jina fulani, wewe ni wa kuchukiwa, ni wa kukataliwa, unaitiwa jina hilo, kataa. Katika ulimwengu wa roho, pinga kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Hali inasema wewe ni mfupi, halafu unakataa ufupi, unasema mimi ni mrefu. Ndio maana yako. Hali inasemaje? Hali inasema wewe ni dhaifu, halafu unasema mimi sio dhaifu, ninazo nguvu za Bwana. Hali inasemaje? Ninaposema lazima uwe mkaidi na lazima uwe mbishi, usikubalie hali inavyoongea. Hali inasema majeshi ya Beni-Hadadi yana nguvu, tena ni wengi. Hawa Waisraeli ni kama vikundi viwili vya wanambuzi, watatumeza hawa, watatumaliza hawa. Hamalizi mtu wala hamezi mtu. Wana nguvu hawa, wanatuzidi hawa. Sawa, wana nguvu wanatuzidi, lakini hawajamzidi Mungu tunayeishi naye.